Babu mmoja anaacha urithi mkubwa, lakini kwa sharti moja la kushangaza: mjukuu wake lazima amuoe binti wa mlinzi wake masikini. Ndoa hii ni malipo ya kosa la zamani sana. E bwana, ungana na mimi storyteller wako naitwa Seda SEDA na hii ni Recaps 97. Kuna siri kubwa sana humu ndani, inabidi utulivu wa jicho lako na usikivu mkubwa wa sikio lako. Tuondoke wanangu. Bosi, binti mwenyewe ndio yule pale. Bosi akaangalia akawatazama hawa mabinti wawili, huyu mweusi anaitwa Lili na huyu mweupe anaitwa Johan. Wakaja wauni wawili ambao mara nyingi huwa wanamtongoza sana Lili na Lili huwa anawachomolea, lakini leo akataka kufosi, lakini Johan ikabidi amtetee rafiki yake. Bodyguard alitaka kwenda kusaidia, lakini bosi akamwambia subiri, ngoja niione show mwenyewe, tulia. Basi Johan akamtetea sana rafiki yake, akawapiga wale wauni mpaka wauni ikabidi wakimbie tu. Bosi akawa amefurahishwa sana na hicho kitu, akaturudisha miaka 2 nyuma akiwa anawaza, anakumbuka ile siku ya urithi baada ya kumzika babu yao. Kampuni zote na nyumba zote na pesa zote zinabaki kwako mjukuu wangu Tobina, lakini lazima ulipe deni moja. Walishtuka. Deni? Mjukuu wangu, kwa upendo mimi ni babu yako, najua utakasirika, lakini nilishamuahidi Mr. Ejike aliyekuwa mlinzi wangu ahadi ya maisha. Nilijaribu kumlipa kwa pesa, lakini alikataa. Kwa hiyo nakuomba mjukuu wangu unilipie hili deni kwa kumuoa binti yake. Binti? Binti gani? Binti wa Mr. Ejike, na hakika atakupendeza. Hapana, hapana, sintoweza kamwe, sitoweza kumuoa. Tunarudi leo baada ya kumbukumbu. Anasema kwamba nitafanya hivyo. Bosi unasema nitamuoa huyo binti. Fanya taratibu zote, kusanya zawadi, wapelekee wazazi wake na mkaandae utaratibu wote wa posa, na mwisho wa siku ndoa ifanyike. Bodyguard kazi yake ni kusema ndiyo na kufuata amri. Bodyguard akawa amekuja huku kwa Mr. Ejike, kaleta taarifa, lakini pia ameleta hizo zawadi. Ukweli mzee na mkewe walifurahi sana. Baada ya bodyguard kuondoka, mzee anasema Tobina alikuwa hataki kabisa kumuoa binti yetu. Imekuwaje sasa? Imekuwaje amekuwa tayari ghafla? Kitu gani ambacho kimebadili akili yake na mawazo yake? Mimi sijali, sijali chochote. Mimi furaha yangu ni Tobina Ofo, mwenyekiti wa kampuni za mafuta na gesi za Tobe, anataka kuwa mkwe wangu. Umaskini basi, hiyo ndo furaha yangu. Ni wazazi ambao wamejazwa tamaa kubwa ya pesa, wamechoka umaskini, lakini hiyo kiu yao ya kutaka utajiri imefika mbali sana. Wako tayari mtoto wao aolewe na mtu hata ambaye hampendi, ili mradi tu aondoke kwenye umaskini. Ni kama wanamuuza hivi. Familia haina hata pesa ya kula, maisha kiukweli ni magumu humu ndani, wanaungaunga mwana tu. Huyu kijana na ule ugonjwa unaitwa syndrome ni binamu yake Johan, na Johan anampenda sana binamu yake, yani huo ndio udhaifu wake. Jina lake ni Chika. Sasa leo wazazi wakataka kuongea na binti yao, wakaketi kwa pamoja kuweza kuzungumza. Johan, mama anasema kwamba Omar alikuja. Omar ndio yule bodyguard. Anasema bosi wake anataka kukuoa, ngoja uone alichokileta. Kuna iPhone 17 na mazawadi kibao ya gharama na zingine zipo jikoni. Huyu mwanaume ninayemzungumzia hapa ni mmiliki wa Tobe, kampuni ya mafuta na gesi. Kaleta zawadi zote hizo. Siwaelewi nyi wazee. Yaani niolewe na mtu simjui eti kisa ni tajiri. Sijui Tobe ni nini sijui. Nadhani hujanisikia, ni mmiliki wa Tobe, kampuni ya mafuta na gesi. Mama, sio mume wangu na sijali status yake. Yaani mnategemea niolewe na mwanaume simjui eti kisa ni tajiri. Hivi unaona maisha yetu hapa? Hata kula tu ni ngumu, hata kukulipia ada. Hata kumlipia ada pia mdogo wako ambaye huyo yuko sekondari, huyo binamu yako. Hivi wewe huoni? Na huyo mwanaume yuko tayari kulipa kila kitu na kukupa maisha mazuri wewe na sisi. Nyi wazee mnaharibu maisha yangu, nina plani zangu, nataka kwenda chuo. Joan akawa amesusa. Joan hataki kabisa kuolewa. Joan, kwa hiyo na hii iPhone hapa uitaki? Nani hataki iPhone? Wazee walicheka sana, walijua sana huyu hatoboi tu, wanamjua binti yao. Sasa akawa ameingia huku ndani, kamkuta rafiki yake Lili, anamsimulia stori zote Lili. Lili naye anamsupport rafiki yake, usikubali kuolewa na mwanaume ambaye umpendi, ambaye umjui, usikubali, huo utaenda kuwa utumwa. Si unajua tena marafiki ambao wana nguvu kwa watoto wa kike eh? Sasa leo Chika yule binamu yake ambaye kidogo ana ule ugonjwa wa syndrome, amekimbizwa hospitali, anaumwa sana, lakini hakuna hata pesa kununua dawa. Dawa ni shilingi 30,000 tu, familia nzima hamna. Jawabu pekee ilikuwa ni kupigiwa Mr. Tobe, na Tobina alipokea simu, na kama unavyoona hapo mdogo wake amerudi, manake yameshalipwa matibabu yote na bili zote amelipa Tobina. Binti akasema, wazazi wangu, mimi niko tayari kuolewa. Wazazi wakafurahi sana, lakini nitaolewa na huyu mwanaume kwa sharti moja. Naombeni mnihakikishie mdogo wangu Chika, binamu yangu huyu, atapewa huduma na uangalizi mkubwa. Hilo tu, mbona hakuna tatizo?
Mama anasisitiza, sawa mama, haina shida, lakini siku nikija hapa hata kwa bahati mbaya nikaja nikakuta kuna tatizo lolote kwa mdogo wangu, binamu yangu, hamko makini naye, hiyo ndoa itakuwa imeishia hapo. Kwa akawa amekubali kishingo upande, sio kwamba amempenda yule mwanaume, lakini akawa ameolewa naye hivyo hivyo, na leo ndo wametoka katika harusi, wamefurahi, ndoa tayari, jamaa anambeba. Lakini tangu anakiwa anambeba mwanamke analalamika, nishushe chini, nishushe chini. Karibu nyumbani mke wangu. Mke? Nani mkeo? Mimi sio mke na sintokuja kuwa mkeo. Pete kwenye kidole chako inasema tofauti. Umelazimisha niolewe na wewe na sintokuja kuwa na furaha kuwa mkeo. Unaongelea nini? Mbona sikuelewi? Unajua nini? Niache. Najaribu kukusaidia kufungua hiyo zipu tu. Nimekuomba kwani? Joan, najua hatujuani, lakini we kaka, sijakuuliza chochote. Hebu ondoka bana. Hiki ni chumba changu pia. Unafikiri nitashare chumba na wewe? Wewe ni kichaa eh? Hauko sawa nadhani. Kisa una pesa unafikiri utapata kila mwanamke ambaye unamhitaji, si ndio? Sijakulazimisha kufanya chochote kile. Una hakika uhitaji msaada wangu? Ondoka. Okay, sawa, mimi naondoka. Nisaidie. Huyu binti ananongwa nyie. Mwamba alicheka tu, ikabidi aje kumsaidia kufungua hiyo gauni hapa. Aliposhuka kwenye ngazi akampigia baba yake Joan, akamwambia bwana mzee, binti yako anasema kwamba hakuhitaji kuingia kwenye hii ndoa. Inaonekana kama mlimlazimisha. Lakini haina shida, kwa kuwa tayari imeshatokea, imeshatokea. Siwezi kuvunja ndoa. Kwa hiyo ni wazi kwamba wale wazee hawakumwambia binti yao kwamba wana makubaliano na mkataba maalum na babu yake Tobina. Sio kwamba Tobina amelazimisha kuwa na mahusiano ama kuingia kwenye ndoa na yeye Joan. Joan anafikiri kwamba Tobina ametumia pesa, ametumia nguvu kulazimisha familia yake ili aweze kumuoa yeye. Sasa nadhani umeelewa kwa nini Joan anamchukia sana Tobina. Siku Tobina alijaribu kuja kuongea na mkewe. Baba yako aliniambia ukuhitaji kabisa hii ndoa. Lakini nini? Kujifanya mwema kwamba kuitaka hii ndoa. Nisikilize. Hapana, wewe ndio unisikilize mimi. Sitaki kuiona sura yako na wala kuongea na wewe. Acha kunifatafata bana. Za asubuhi Joan. Inabidi tuongee. Najua hatujuani ila naomba tujipe muda wa kufahamiana kidogo. Hapana, sihitaji kukufahamu. Kwani kuna kipya kingine? Wapi unapoenda? Mbali sana kutoka hapa. Sasa chukua hii kadi hapa. Tumia kiwango chochote cha pesa unachokitaka na password yake ni tarehe yako ya kuzaliwa. Nimempa maelezo Charlotte, atakulinda na kukutazama muda wote. Yaani nitembee na bodyguard? Wewe sio binti tena wa kawaida, sijui uko mtaani. Wewe ni mke wangu, nalinda vilivyokuwa vyangu. Na sitaki kuwa mkeo mimi. Ni uende na bodyguard ama ubaki nyumbani hapa, chaguo ni lako. Ikabidi aende tu na bodyguard. Alikuja huku kwa Lili, analalamika sana. Kwani una shida gani wewe? Mwanaume wako ni tajiri, ana pesa, lakini pia ana mvuto pia. Mvuto upi? Wewe kumbe una macho eh? Ninaenda kumkomesha, yani paka ajute kunioa. Kivipi? Kanipa kadi yake hapo, unaona eh? Naweza kununua chochote kile. Sasa si alifikiri nitakuwa na huruma naye? Basi ili kumkomesha akawa anaagiza tu vitu online. Mara katoa milioni 5, mara katoa nini. Tobina huku ipo kwenye kikao anashangaa message tu ndindindindi milioni 5, ndindindindi milioni 2, ndindindindi milioni 7. Huku ananunua vitu hata ambavyo havitaki. Unataka friji shogangu, ananunua. Unataka TV, unataka nini? Yaani ananunulia marafiki paka majirani. Mara hautaki kutengeneza content na kununulia drone, kanunua, pesa imeenda. I say. Alafu unataka iPhone 17. Joan, hebu acha bana. Unafanya vitu gani? Kabidi rafiki yake amtulize tu. Jioni anamrudisha nyumbani, amelewa, amelewa vibaya mno. Lakini asubuhi Mr. Tobin anafanya kazi zake akiwa ametulia kabisa. Mke wake alivyoamka akampelekea kawa pale kidogo kuweza kukata hangover. Yaani mchizi kama vile pesa zake hajatumika mamilioni na mamilioni, yuko na utulivu mkubwa sana. Aisemi nisingeweza hapa. Joan, najua kuolewa na mtu ambaye haumfahamu sio jambo zuri. Lakini tujipe muda, nisikilize. Sijui Mr. Toby, sijui Tobina, sikutaki na nilikataa. Na kama utaendelea kunishikilia humu ndani utajuta, nitaharibu pesa zako zote ulizotumia kututishia na familia yangu ili unioe. Nini? Hebu ngoja. Unasema? Sasa shida ya Joan hakupi muda wa kujieleza. Leo katoka klabu kaleta ugomvi kinoma. Omari kamrudisha nyumbani, bado ni mkorofi. Alimpiga kofi Omari. Hii ilimkwaza sana Tobina. Hivi una akili wewe au matope? Uko kichwani kwako vipi, kuko sawa? Kama usingolewa na mimi ungekuwa unafanya nini huko mtaani? Ningekuwa chuo. Unajua ni maombi mangapi makubwa mazuri niliwahi kuandika? Niliandika mara 3 na nilipochaguliwa tu ndio ukaja kunioa kwa lazima ukaniharibia kila kitu changu.
Kwa hiyo iko ndicho ambacho unachohitaji, si ndio? Ndio, sitaki kuwa mke wa mtu mimi, tena hasa kuwa mke wako. Tobina akawa anakumbuka mwaka mmoja nyuma, anasema siku zote nimekuwa mtu wa kuishi peke yangu, mtu ambaye nimelelewa na babu yangu tangu nikiwa mdogo sana wazazi wangu walipofariki, na ndiyo mtu pekee ambaye nilikuwa namfahamu na kumuona. Leo hii ananilazimisha nimuoe mtu ambaye sijamjua kabisa. Na alifikiri kwamba niko tayari au? Na alijuaje kama mimi napenda wanawake? Hapana, sintomuoa huyo binti na hilo deni nitalilipa kwa pesa tu. Bado kumbukumbu inaendelea. Baada ya wiki mbili msiba ulipoisha, wanakuja kuulizia ndoa, nikimaanisha wazazi wa Johan. Hamkuja kwenye mazishi ya babu yangu. Wakashika vichwa kwa aibu. Babu yangu kafariki, eti mnasema nimuoe nani? Eh? Binti yenu mimi sintomuoa. Lakini si uliisoma ile barua aliyoacha babu yako? Sijali kuhusu barua. Omari, hebu watoe nje hawa. Mwisho wa kumbukumbu ndo hapa. Sasa ni kipi kilimbadilisha akili Tobina? Mbona alikuwa hataki kabisa kumuoa Johan? Tujipe muda, tutajua tu. Nasikia umeniita. Tafadhali, naomba ukae hapo chini. Chukua hiyo bahasha hapo na usome. Ni nini hiki? Barua ya kukubaliwa maombi ya chuo. Kwa nini unanipa hii? Kwa kuwa ni yako. Watu fulani ambao nawafahamu ni wakubwa sana na wana vyeo sana. Nimepambana na kuwashawishi, wamekubali, wamekuunganisha kwenye iko chuo, tayari utaanza kusoma hapo. Kweli? Nitaanza chuo? Alifurahi sana Joan kama mtoto mdogo. Hakika hii furaha Joan ilimpa tabasamu la kweli sana Tobina. Aliletwa chuo na Charlotte, lakini kazi ambayo alipewa Charlotte ni kumsimamia na kumlinda Joan. Joan hakupenda kabisa. Akafokafoka hapa, lakini Charlotte haelewi. Akashika simu akampigia mumewe. Wewe mwambie huyu mbwa wako mimi anisimamie simamie nyuma bana. Mimi sitaki kufuatafuata, naona kero bana. Hebu mpe simu. Akampa simu Charlotte, akampa maelekezo. Charlotte akawa hana budi ni kukubali maamuzi na mamlaka ambayo amepewa na bosi wake. Akamwacha mtoto wa kike awe huru kuzunguka chuo na kufanya mambo yake. Chuo na ugeni vinamsumbua sana Joan. Wakati anauliza uliza, kaka jamani samahani, anageuka nyuma, anagongana na mchizi mmoja hivi handsome kinoma. Walitazamana kwa jicho fulani hivi. Sorry, naulizia koeti fulani. Oh, mimi ndipo ambapo nasoma huko. Basi twende. Naitwa Jay, mchizi anaitwa Jay. Basi kutoka siku hiyo Jay na Joan wakawa karibu mno, na umri ukumbuke unaendana, kwa hiyo ni lika moja. Nadhani unanielewa nakoelekea eh? Mchizi Jay ni mtoto wa mjini sana. Wanatembea mara wameshikana, mara wanashuti vi content pamoja. Kuna kitu cha ziada kati yao kinaendelea kujengeka. Patamu hapa, huyu si mke wa mtu. Charlotte alikuja kuleta taarifa kwa bosi wake Mr. Tobina. Kuna kijana huko chuo wanasoma darasa moja nadhani, lakini amekuwa anatumia muda mwingi sana na yeye kuliko na wanafunzi wengine. Nahisi kuna mahusiano ya siri ambayo yanaendelea katikati yao. Ni wiki mbili tu tangu aanze chuo. Bosi anatumia muda mwingi sana kuwa na yeye. Mimi ni mwanamke, nahisi kuna kitu kati yao. Sawa, asante, unaweza kwenda. Ukweli alijikaza tu mbele ya mfanyakazi wake, lakini ni wazi wivu na maumivu makali vilianza kutafuna moyo wake. Sasa Joan yuko na boyfriend wake wa chuo, ghafla anamuona mume wake, fumanizi la mchana kweupe. Sasa ni kitu gani ambacho kinafuata? Hii ni sehemu ya kwanza ya movie ya Heat Above Heart, yani joto juu ya moyo, au sio bana? Sehemu ya pili inatoka kama sio kesho, kesho kutwa mimi nadondosha hilo dude. Lakini mkitaka nidondoshe leo leo, niachieni comment hapo chini, sema sehemu ya pili. Andika sehemu ya pili tu. Comment zikifika kadhaa zikinilizisha, mimi nashusha dude. Mimi ni storyteller wako naitwa Seda SEDA 07482262 Recaps 97. Gusa alama kengele baada ya kusubscribe. Nilikuwepo wanangu. Chao.